Wenyeji wa shughuli za kitaifa kwa kukamilika kwa mradi kama huu, lakini hasa ukichukua taswira ya ikulu hii ni ile ile kama iliyopo ya kule Magogoni, Dar es Salaam. Kuna watu wanasema sasa pengine ni rasmi yale matukio makubwa makubwa, kuhodhi wageni wa kimataifa na mambo kama hayo itakuwa ni Dodoma.
Tunachoweza kusema ni kwamba Dar es Salaam bado ni kitovu kikubwa cha diplomasia ya nchi, lakini Dar es Salaam bado pia ni kitovu kikubwa katika biashara, ni kitovu kikubwa pia katika masuala ya kiuchumi, ni kitovu pia kikubwa katika masuala ya kawaida ya watu na population zake kwa ujumla. Sasa kutokana na hilo Dodoma inaongezea kwa sababu sasa Dodoma ndio makao makuu, manake inabadilika sasa kwamba Dar es Salaam inabaki kuwa ni mkoani, lakini pamoja na kwamba ni mkoani bado kuna shughuli nyingi ambazo huwezi kuzihamisha. Jambo la kwanza, huwezi kuihamisha bandari kwa sababu Dodoma tuwezi kuwa na bandari. Kwa hiyo means of transportation kutoka mizigo kutoka nje ya nchi yetu bado itakuja na kushukia Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam bado ni mji ambao unatakiwa kuhifadhiwa.